Tuwezesha sisi kupata matokeo katika nchi mbalimbali, na mpaka sasa Simba Sports ndio timu ambayo imepata ushindi mara nyingi zaidi katika mechi za ugenini. Tulipata ushindi Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets, tulipata ushindi Angola dhidi ya UD Songo, tulipata ushindi Eswatini dhidi ya hawa Mbabane Swallows, tumepata ushindi Zambia dhidi ya Power Dynamos, ilikuwa 2-2, lakini kwa aggregates kwa kuwa tulikuwa ugenini, maana yake Simba tulipata ushindi. Tulipata ushindi na Nigeria, Simba Sports hao. Tumepata ushindi Uganda dhidi ya
Vipers.
Vipers. Kwa hiyo Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kushinda mechi za ugenini Afrika hii, na hii haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa mazoea tuliyokuwa nayo, inakuja kwa ubora tuliokuwa nao. Na Simba tumetransform, tumeubadilisha mpira wa Afrika, tumebadilisha fikra za mpira wa Afrika ya kwamba unatakiwa kushinda kwako tu. Hata Al Ahly mwenyewe na ubora wake aliokuwa nao ya kutawala soka kwa miaka yote Afrika na kuwa klabu bora ya karne ya Afrika, bado hana uwezo ama hana uhakika wa kushinda ugenini. Mara nyingi akienda ugenini anakwenda kutafuta sare, akifungwa anafungwa bao moja, akishinda sana atashinda bao moja. Ni tofauti. Simba tumekuja kubadilisha huo mtazamo ya kwamba mpira wa miguu popote unaweza kushinda kama una timu bora, na ndio maana umeona tumeweza kwenda Eswatini, tungeweza kujiangusha angusha, kupoteza muda ili mradi dakika 90 ziishe tusubiri kuja kucheza mechi kamili Benjamin Mkapa. Lakini sisi tukasema hapa hapa nyumbani kwao twende tuwapelekee moto tupate mabao. Tutakaporejea Dar es Salaam tunakwenda kuongeza volume ya gesi, tunawapelekea moto mwingine tena, yani mpaka kieleweke.